Ibn Rajab rahmatullahi alayhi, wa atbi'i sayyi'ata alhasanata tamhuha, unapofanya kosaFatisha Jema. Anasema lamma kana alabdu ma'muran bittaqwa fi sirri wal alaniya ma annahu labudda an yaqa minhu ahyanan tafriq fi taqwa imma bitarki ba'd al-ma'murat au biirtikabi ba'd al-mahdhurat فأمره أن يفعل ما يمحو به هذه السيئة وهو أن يتبعها بالحسنة. Allah tabaraka wataala ametuumba sisi wanadamu ni wapungufu, akajua kwa ubinadamu ni lazima utatereza ukapungua, ukafanya upungufu kwenye uchamungu, ima siri au dhahiri. Allah anajua mwanadamu umeumbwa ni mwanadamu tu, hata ujitahidi aje, unaweza ukatereza ukiwa siri ukafanya dhambi, kama jinsi hadithi ilivyoweka wazi kabisa. Ya ibn Adam, ewe mwanadamu, lau lam tudhnib, au kwenye riwaya ya bani Adam, lau lam tudhnibu, enyi wanadamu, kama mngekuwaga hamfanyagi makosa, ningekuondosheni nikakuueni nikaleta waja wanafanya makosa wanaomba msamaha na wasamehe. Kwa kufanya madhambi ni qadar, ni jambo tushapangiwa. Ndipo Allah tabaraka wataala akaweka vitu vya wewe kuyavuta yale makosa. Kifanya tu kosa, jaribu na jitahidi kufanya jema. Qala Allahu azza wa jalla, Allah amefikisha hilo kwenye Qur'an, wa aqimi salata tarafai nahari wa zulafan min al-layl, simamisha swala ncha mbili za mchana na usiku na kuingia. Innal hasanati yudhhibna as-sayiat, kwa sababu mazuri hufuta mabaya. Dhalika dhikra lidhakirin, huu ni ukumbusho kwa wenye kutaka kukumbuka, lakini sio wote. Kwa hiyo Allah ametuwekea mambo mazuri ili yafute mabaya yote. An Ibn Mas'ud anna rajulan asaba min imra'atin qubla. Ibn Mas'ud anasema mtu mmoja alimpata mwanamke akambusu, thumma ata an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalika laha, akamwambia Mtume, mimi nimekosea sasa mwanamke nikawa nimefanya makosa nikamshika, yani nikambusu na kadhalika. So ile kubusu ya kuweka nani, eti amenibusu kwenye shavu, mambo ya kizungu kizungu, kwa vitu nimekuja kuyasafisha. Alhamdulillah, maswaibu qaumi inda qaumi fawaidu. Wazungu ilikuwa kama umpi mkono baada anaona kama hauna heshima, lakini baada ya corona hapakuwa tena kupeana mkono wala ya kubusiana kwenye shavu, yamekwisha, alhamdulillah. Lakini mpaka wengine wakorofi wanafanya mpaka leo, lakini hivi mzungu halaumu. Kumbe misiba ya watu kwa wengine ni faida. Da, anasema mtu mimi nimepata mwanamke nikawa yani maanake nilikuwa najaribu jaribu kutumia lugha nzuri, lakini acha basi nitumie ndo lugha tu za vijana. Alipiga mate, hiyo nielewe vizuri. Thumma ata nabiya sallallahu alayhi wasallam fadhakara dhalika lah, akamwendea mtume akamwambia. Fasakata nabii sallallahu alayhi wasallam hatta nazalat hadhihi aya. Mtume akasikiza, la, vijana hawa na matatizo. Aya ikashuka, Fadaahu faqara'aha alayhi. Hii aya ikashuka, mazuri anafuta mabaya, akamwita njoo, akamsomea. Faqala rajul hadha lahu khassa, qala bal linnasi amma. Mtu mmoja akamwambia, sasa Mtume, hii aya ni ya kwake peke yake ndio anasamehewa? Mtume kama nyote nyote. Na katika riwaya ni Umar ndio aliuliza. Allah tabaraka wa taala kwenye Qur'ani akawasifu wacha Mungu, kwa maana wenyewe wanafanya makosa. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin, harakieni msamaha wa Mola wenu na pepo ambayo tambarare yake ni mbingu na ardhi, imeandaliwa nani? Wacha Mungu. Sifa zao, alladhina yunfiquna fi sarrai wal dharra, mcha Mungu huwa anajitolea siri na dhahiri, anajitoleaga kwenye anavyo hana. Mcha Mungu akiwa na kazi anatoa, hata kama hana kazi anatoa sadaka. Shekh, akiwa anavyo anatoa vingi, akiwa hana anatoa vidogo. So unabana kwa sababu eti sina. Walkadhimina alghaidh, wacha Mungu huwa wanashusha hasira yao. Walafina anin nas, huwasamehe watu. Wacha Mungu kimkosea na kusamehe. Shekh, una hizo sifa wewe? Jitoe kama hauko hauna hizo sifa, jitoe katika wacha Mungu Shekh. Wallahu yuhibbu almuhsin, na hao ndio wenye kufanya uzuri. Walladhina idha faalu fahisha, asikiliza wacha Mungu eti wanapofanya uchafu. Ala, wacha Mungu afanya uchafu yeye, au dhalamu anfusahum, au wakazulumu nafsi zao, dhakaru, wenye tofauti yao na waovu, wana mkumbuka Allah haraka. Fastaghfaru lidhunubihim, fastaghfaru lidhunubihim, wanafika wanamuomba Allah msamaha kwenye madhambi yao. Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwingine anasamehe madhambi isipokuwa Allah? Walam yusiru ala ma faalu wa hum ya'lamun. Allahu akbar. Hizi aya zinaliza wallahi, zinasikitisha. Allahu akbar. Hizi aya nikizisoma na kuwaga nazikalia kwanza, nazifikiria, hawaendelei yale makosa wanayoyafanya na wao wanajua. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allah wastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajrul 'amilin. Qad khalat min qablikum sunan fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana 'aqibatu al-mukaththibin. Hadha bayanun linnasi wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. In yamsaskum qarhun faqad massal qawma qarhun mithluhu wa tilka al-ayyamu nudawiluha bayna an-nas وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. وليمحص الله الذين آمنوا ويمحق الكافرين. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ولقد كنتم تمنون الموت من قبل أن تلقوه فقد رأيتموه وأنتم تنظرون.
Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi ar-rusul afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum waman yanqalib ala aqibayhi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin. Wallahi, hizi aya watukufu Islam ni baraka katika huyu umma, ni aya zinasikitisha na zinaliza na kuonyesha fadhila za Allah kwetu. Anasema wacha Mungu wafanyaji madhambi hawaendeleaji madhambi na wao wanajua ni madhambi. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannah wa jannat. Asante, barakallahu fik. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannat. Bwana Siddiq, huwa shukran kwa kisomo, jazakallahu khair. Allah kujaza. Allah anasema ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, hao ndio malipo wanayo na msamaha kutoka Mola wao. Wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha, na watapata pepo, watapata pepo ambayo chini yake kuna mito inatiririka. Allahumma inna nas'aluka min fadlik, Allah tunakuomba katika fadhila zako. Wallahi, kupata pepo Sheikh sio pepesi, sio pepesi. Wa ni'ma ajrul amilin, Allah anasema ni malipo, ni malipo, ni malipo mazuri. Pepo ni malipo mazuri na ni faida kubwa ambayo ulipata. Kama duniani una neema zako unazifurahia za kufurahisha, basi jua pepo inafunika neema zote. Allah tupe. Watukufu Islamu, fawasafa almuttaqina bimuamalati alkhalqi bilihsani ilayhim bilinfaq wa kazmi alghayz wal'afwu anhum, فجمع بين وصفهم ببذل الندى واحتمال الأذى، وهذا هو غاية حسن الخلق الذي وصى به النبي صلى الله عليه وسلم معاذ. Katika aya hii Allah tabaraka wataala akamsifu muumini kwamba anaamiliana na watu kwa uzuri, kwa kuwapa. Huwa anashusha hasira yake mwaminifu anapomkasirisha, haweki beef, hajitengi, hawakatai watu, haweki beef watu, haachi kusemeshana na watu, anawasamehe watu mwaminifu, anawapa watu uzuri na anaziwia kuwauzi watu. Na hiyo ndiyo tabia njema ya juu kwa juu kabisa, na hapa si pahala pake. Tabia njema itakuja pahala pake. Kisha akasema idha faalu fahisha, wanapofanya uovu, uchafu, au dhalamu anfusahum, wanapodhulumu nafsi zao, huwa wanamshukuru Allah, wanamkumbuka. Fastaghfaru lidhunubihim, wanafanya haraka kuomba msamaha. Walam yusiru alaiha, walam yusiru alaiha, subhanallah, walam yusiru ala ma faalu wahum ya'lamun. Ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar. Waaminifu huwa hawaendelei kufanya madhambi na wao wanajua ni madhambi. Walam yusiru alaiha fadalla ala anna almuttaqin qad yaqa'u minhum ahyanan kabair wa hiya alfawahish. Hii aya inatuonyesha kumbe waaminifu inawezekana wakafanya dhambi kubwa, inawezekana wakafanya uchafu. Wasaghair wa hiya dhulmu nafs, na pia wanaweza kufanya madhambi madogo, madhambi madogo na kudhulumu nafsi. Alfawahish, madhambi makubwa, dhalamu anfusahum ni madhambi madogo. Lakinnahum la yusiruna alayha, lakini sasa waumini na watu wa kawaida huwa hawaendelei kwenye ile dhambi kubwa, bal yadhkuruna Allah aqiba wuquiha, bali wanafikiri mkumbuka Allah baada ya wao kuyafanya yale madhambi.
Wayastaghfirunahu wa yatubuna ilayhi minha, wanamuomba Allah msamaha, wanatubia ile madhambi. Watauba hiya tarku al-israr ala dhambi. Tauba maana yake nini? Tauba maana yake ni kuacha kuendelea dhambi. Kwa hiyo waaminifu wanapofanya dhambi wanaacha hapo hapo, wanamuomba Allah msamaha, wanaacha kuendelea. Ndio Allah akasema, innal ladhina taqaw idha massahum taifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idha hum mubsirun. Wacha Mungu wanaweza wakaguswa na shaitani wakatereza, lakini uzuri wao wanafika wanakumbuka haraka, la, hapa nimekosea. Wala mkosea mwenzako najikaza tu, ewe nini umekosea, kama wewe msamaha unahitaji, hauko mwaminifu sana. Tuende kwenye masala ya kuhusu, hii ni faida ya pili, mtu mwenye iko na dhambi sugu. Wa fi sahihaini an nabii sallallahu alayhi wasallam qala, katika sahihi mbili mtume anasema adhnaba abdun dhanban faqala rabbi inni amiltu dhanban faghfir li faqala Allah alima abdi anna lahu rabban yaghfiru dhanb wa ya'khudhu bidhanb faqad ghafartu li'abdi. Alifanya dhambi mja akamwambia ya Allah, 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 wacha Mungu hao, nimefanya dhambi Allah, nisamehe. Allah anajigamba anasema mja wangu amejua kwamba ana Mola mwenye kusamehe. Maana kuna watu wengine wanajifanyia hakuna Mungu. Mja wangu anajua kama akifanya dhambi ataadhibiwa kwalo. Kwa maana hiyo mja wangu amejua nimsamehe. Thumma adhnaba dhanban akhar ila an qala fi rabi'a falyamal ma shaa. Kisha mja wangu huyo huyo akarudi tena hiyo dhambi akaomba tena msamaha. Allah anasema maadamu anajua kama mimi ndio Mola wake nimemsamehe. Mara tatu akarudi, Allah anasema maadamu anajua mimi ndio Mola wake nimemsamehe. Na mara nne Allah anasema fanya sasa madhambi utakayo, nishakusamehe. Ibn Rajab anasema hivi, maadama ala hadhihi alhal kullama adhnaba dhanban istaghfara minhu, maadamu ungaliki kwenye hali ya kuomba tauba njema unasamehewa. Tauba nasuha, tauba nasuha ni ile ambayo unajutia dhambi yako na unatubia, sintoifanya tena, hiyo unasamehewa, hata ukirudi unasamehewa. Lakini tauba ambayo si nasuha ni ile ya hivi, umezini, aadhaka Allahu minhu, Allah akulinde na sote tulinde. Aha, mnagombana ule mwanamke, unagombana ule mwanamke eti ndio unatubia sasa, kwa sababu hauna tena mwanamke mwingine utazini naye, ndio unatubia. Hayo tauba ikubali. Lakini unatubia ewe unamla block yule mwanamke, mwanaume ndio unasababisha mzini, block na block. Allah natubia, hiyo ndio tauba nasuha. Yaani maana yake Abul Layth anakuambia kwenye kitabu At-Tanbih al-Ghafilin, tauba ni ile ambayo tauba nasuha ni ile ambayo unafunga milango ambayo inasababisha uifanye. Wale marafiki wabaya ambao wanakupeleka katika ule muziki, wale marafiki wabaya ambao wanakulaghai, wanavaa vibaya na unawafuatilia kuvaa vibaya, unaachana nao, ndio tauba hiyo. Ukitubia tauba ukaziwia zile njia zote, ukiteleza mara tena ukaomba msamaha, utasamehewa. Lakini wako unatubia bado ungaliki na dawai al-ma'siya, uko na vitu ambavyo vinakukokota kwenye maasi ungali navyo. Naam, kuna pako hadithi nyingi zinaonyesha hilo. Mathalan, kuna hadithi Imam Hakim anapokea anna rajulan ata nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasul Allah ahaduna yudhnib qala yuktabu alayhi qala thumma astaghfiru minhu qala yughfar lahu wa yutabu alayhi. Mtu akakuja kwa mtume akamwambia mtume sasa, mmoja wetu anafanya dhambi.
Mtume akasema anaandikiwa dhambi, lakini ametubia. Mtume akasema anasamehewa. Qala fayaudu fayudhnib, akasema anarudi tena anafanya dhambi. Qala yuktabu alayhi, Mtume akasema anaandikiwa. Qala thumma yastaghfir minhu wa yatub, kisha anarudi kuomba msamaha anatubia. Qala yughfaru lahu, Mtume akasema anasamehewa. Wa yutabu alayhi, na Allah anamsamehe. Wala yamallu Allahu hatta tamallu, Allah hachoki mpaka nyinyi mchoke. Hadith kharajahu al-Hakim ولم يتعقبه الذهبي ولم يتعقبه الذهبي. Ibn Rajab akaleta hadithi tu nyingi ambazo kuna zenye ni dhaifu, lakini maadamu zimeshathibiti zingine zina na zile dhaifu zinakuwa sawa sawa tu, zishathibiti. Hadithi inaonyesha kama ukifanya dhambi ukatubia taubatan nasuha, imeeneza sharti zake tatu, ukajuta na ukamwiji Allah kama hautorudi na ukaomba msamaha, hiyo ndio taubatun nasuha. Hauna mpango wa kurudi, hauna mpango, hauna au kufanya mikakati ya kurudi ile dhambi, hiyo tauba yako inakubaliwa. Tatizo ni wewe kuwa unatubia lakini bado ungaliki na mikakati ya kufanya tena dhambi. An Aisha anasema Ibn Rajab, wa kharaja at-Tabarani bi isnad dha'if an Aisha radhiyallahu anha qalat, Tabarani anapokea kwa Aisha anasema jaa Habib ibn al-Harith ila Nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya Rasulullah inni rajulun miqrafun lidhunub. Alikuja Habibu ibn al-Harith kwa Mtume akamwambia Mtume, mimi ni mtu mfanya madhambi. Qala fatub ila Allah azza wa jalla, Mtume akamwambia utubie. Qala atubu thumma a'ud, akamwambia Mtume mimi tatizo langu nakuwa natubia kisha narudi. Qala fakullama adhnabta fatub, Mtume akamwambia kila unapofanya dhambi tubia. Qala ya Rasulullah idhan takthuru dhunubi, sasa madhambi yangu yatakuwa mengi. Qala fa'afu Allah akthar min dhunubika ya Habib ibn al-Harith. Mtume akamwambia msamaha wa Allah ni mwingi kuliko dhambi zako. Abdullah bin Amr sahabi jalil anasema man dhakara khati'atan amilaha fawajila qalbuhu minha wastaghfara Allah lam yuhsabha shay'un hatta yamhaha. Huyu ni sahaba wa Mtume anasema atakayefanya dhambi, atakayekumbuka dhambi aliyoifanya akasikia haya na roho yake na akamwomba Allah msamaha, haitoandikwa, inavuta. Ali bin Abi Talib bin Abi Dunya anapokea amesema khiyarukum kullu mufattin tawwab qila fa in aada qala yastaghfiru Allah wa yatub qila fa in aada qala yastaghfiru Allah wa yatub qila fa in aada qala yastaghfiru Allah wa yatub qila hatta mata qala hatta yakuna ash-shaytan huwa al-mahsur. Ali bin Abi Talib anasema wabora wenu ni kila mtu mwenye kutubia sana. Wakaambia sasa akirudia kufanya kosa anasema aombe msamaha atubie, akirudi aombe msamaha atubie, akirudi aombe msamaha atubie. Wakaambia mpaka lini? Ali akaambia mpaka shaitani akasirike. Wallahi tauba inamsirikisha shaitani wewe. Na ndio maana Mtume akasema waziwazi, hadithi hasan, at-taibu min adh-dhanb kama la dhanba lahu, kitubia dhambi kana kwamba hukufanya hata. Qila lilhasan ala yastahi ahaduna min rabbih yastaghfir min dhunubi thumma yaud thumma yastaghfir thumma yaud faqala wadda ash-shaytanu law dhafira minkum bihadhihi fala tamallu min al-istighfar. Walimwambia Hasan al-Basri, hivi mtu hawezi mtu amsikilie haya Allah, anafanya dhambi kisha anarudia, kisha anamuomba Allah msamaha, anafanya dhambi kisha anarudia, anamuomba Allah msamaha. Hivi mtu asasi haibu, unacheza na Mungu, unacheza na Allah. Hasan al-Basri akamwambia shaitani anatamani hilo usiwezi kutubia. Shaitani anatamani ampate mtu mwenye hatubiaji. Kwa hiyo msichokagi kuomba msamaha. Fanya tu kosa lolote, Umekaa umeteleza, umeteta. Ukikumbuka siwezi kusema wewe inajuzu kumteta, mimi sikuteta. Wewe omba msamaha shekhe. Ulihamisha maneno watu wakagombana. Usije kusema mimi hapa nimefikisha maneno ya kweli, omba msamaha shekhe. Waumini wanakuwa wanajishusha kila siku. Wao wanaomba msamaha kama tusikia mbele. Mpaka ikapokelewa kwa Hasan anasema mtu amefanya dhambi anatubia, anafanya dhambi anatubia. Ma ara hadha illa min akhlaqi almu'minin. Bwana ndio tabia za waumini hizo. Waumini wako hivyo shekhe. Waumini wakifanya dhambi wanatubiaga. Yuko na wasia nzuri Umar bin Abdul Aziz katika hotuba yake alikuwa anasema man ahsana minkum falyahmadillah, mtu atajikutana afanyaje madhambi amshukuru Allah. Wa man asaa falyastaghfirillah waliyatub, na mtu atakayejikuta amefanya dhambi amwombe Allah msamaha atubie. Fa innahu la budda liaqwamin min an ya'malu a'malan wadhafaha Allahu fi riqabihim, kwa sababu lazima wenye kufanya madhambi wapatikane, lazima kuna kazi za Allah aliwatwisha watu lazima zifanyike. Kazi gani? Za madhambi. Wakatabaha alaihim, tayari Allah ashakuandikia utafanya hii dhambi. Wa fi riwayatin ukhra anhu annahu qala, na katika riwaya nyingine Umar anamwambia Ibn Abdul Aziz, ayuha nnas man alamma bidhanbin falyastaghfirillah waliyatub, enyi watu atakayefanya dhambi amwombe Allah msamaha tubie. Fa in aada falyastaghfir waliyatub, akirudi amwombe Allah msamaha tubie. Fa in aada falyastaghfir waliyatub, akirudi amwombe Allah msamaha tubie. Fa innama hiya khataya mutawaqa fi anaqi rijal, makosa yamesha ubebeshwa watu kwenye mashingo yao. Wa innal halaka kulla alhalak fi lisrari alaiha, na kuhiliki kukubwa kabisa ni mtu kuendelea anayafanya kisha akaacha tauba. Al-israr iko na maana mbili. Israr yani kuendelea kufanya dhambi. Akhlaqi ya waaminifu wala yusiru alaiha, hawaendelee madhambi. Kuendelea madhambi inakusudiwa ni wewe kufanya dhambi au utubiaji, unafanya utubii, unafanya utubii. Na al-israr tena ni kufanya dhambi unatubia na unajua kama utafanya tena, bado ungaliki na mikakati ya kuifanya, bado ungaliki na kimada chako, unatubia zina ya aje tena, si ukiacha hicho kimada kwanza ndio utubie. Ibn Rajab anafasiri ya hadithi anasema kusema kama mtu aliandikiwa dhambi ni kama jinsi ilivyothibiti hadithi nyingine, kutiba ala ibn adama hadhuhu min az-zina fahuwa mudrikun dhalika la mahala. Mtu aliandikiwa fungo lake la zina lazima atalidiriki mna ujanja. Walakin Allah ja'ala lil'abdi makhrajan mimma waqa'a fihi min adh-dhunubi at-tawba wal-istighfar fa in fa'ala faqad takhallasa min sharri adh-dhanb wa in asarra ala adh-dhanbi halak. Allah alimwekea mtu nafasi ya kuchomoka tauba na kuomba msamaha. Ukifanya ukaomba msamaha ukatubia, utakuwa umetoka kwenye dhambi. Lakini tatizo sasa kuendelea ile dhambi. Kuna hadithi dhaifu nasema mwenye kufanya dhambi al-aidu min adh-dhanbi thumma yastaghfiru Allah kalmustahzii bi rabbih, mtu mwenye kufanya dhambi anarudia, anamwomba Allah msamaha, bwana anacheza naye, anacheza na Allah. Kina hadithi dhaifu, na hii hadithi ni sahihi kwa yule mtu ambaye anatubia bado angaliki na mikakati yake ya kufanya uovu wake. Huko anacheza na Mola wako. Atbi'i sayyi'ata alhasana, atbi'i as-sayyi'ata alhasana, fatisha baya lizuri. Maana yake ni hii? Ni faida ya tatu. Ni kwa siku ile anse nilipokuwa nataja faida.
Mtume swalla salam aliposema ukifanya dhambi fanya jema, alikusudia jema gani? Kuna jema makhsus au ni mema yote? Qad yuradu bilhasana tauba min tilka sayyi'a. Ibn Rajab anasema hadithi huenda inakusudia tauba, ukifanya dhambi fanya tauba. Anasema na imepokelewa hilo kwenye hadithi ambazo ziko wazi. Anna Nabii sallallahu alayhi wasallam lamma ba'atha Muadhan ila al-Yaman qala, Mtume alipomtuma Muadh Yaman alimwambia, ya Muadh, ittaqillaha mastata'ta wa'mal biquwwatika lillahi azza wa jalla ma ataqta wadhkuri llaha azza wa jalla inda kulli shajaratin wa hajar wa in ahdathta dhanban faahdith indahu tauba in sirran fasir wa in alaniya faalaniya. Ni hadithi dhaifu. E Muadh, mche Allah uwezavyo na tumia nguvu zako kwa kumtumikia Allah na mshukuru Allah popote ulipo, kwenye mti, kwenye jiwe. Na ukifanya dhambi fanya tauba, ikiwa ni asiri tubia siri, ikiwa ni dhahiri tubia dhahiri. Hadithi ni dhaifu, lakini ulama wanaonyesha kwamba hapa jema ambalo linavuta vizuri ni tauba. Tuko na faida ya nne, nayo ni dhambi ya siri tubie siri na dhambi ya dhahiri tubie dhahiri. Salman amesema, yanadhihirika Allah alam, itakuwa ni Salman al-Farisi sahabiyu jalil, idha asata sayi'atan fi sariratin faahsin hasanatan fi sariratin wa idha asata sayi'atan fi alaniya faahsin hasanatan fi alaniya likai takuna hadhihi bihadhihi. Ukifanya dhambi siri, fanya jema siri pia, na ukifanya